Mamlaka niliyokabidhiwa kutunuku shahada ya uzamivu, yani Doctor of Philosophy ya chuo kikuu.
Kwa majina naitwa Dr. Juma Zuberi Homera, Waziri wa Katiba na Sheria. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ametupa jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba, la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kuhakikisha haki inatendeka kwenye mihimili, kwenye taasisi zote ambazo zilizoko za kisheria. Haki inapatikana vipi? Haki na wajibu wetu. Maanake lazima utimize wajibu wako ndipo upate na haki yako. Kwa hiyo tumepewa maelekezo maalum kuhakikisha kwamba kupitia wizara hii lazima iende ikajikite na maisha ya Watanzania, kwa maana kwamba waweze kupata haki zao na kuweza kukemea masuala ya rushwa kwenye taasisi zetu za utoaji wa haki, lakini pia kwenda kushirikiana na taasisi mbalimbali ambazo zinatoa haki kwa mujibu wa sheria za nchi na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jambo lingine, tumepewa majukumu ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kuanza utaratibu wa maandalizi ya katiba ambayo kwa namna moja au nyingine tutapewa maelekezo maalum kuanza mchakato huu ili tuweze kuweza kuwaletea Watanzania haki zao za kimsingi, lakini wakiwa huku wanatimiza wajibu wao. Niseme tu kwamba mapenzi mema ya Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kwamba lazima sasa hivi twende tukaangalie taasisi zote na hata hivyo mahakama kwenye ngazi ya wilaya, kila wilaya lazima tuhakikishe kwamba inakuwa na maeneo au majengo ya kutolea haki za msingi kwa wananchi wetu walioko kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tunakwenda kuyafanyia kazi. Mjue tu kwamba tunakwenda pia kidigitali kwenye wizara hii kwenda kujiridhisha kwamba lazima kesi ziishe kwa haraka, na ambavyo sasa hivi zinaisha kwa haraka, lakini tunakwenda kuongeza kasi zaidi ili kesi ziishe kwa haraka, lakini pia kwa kutumia mifumo ambayo inakwenda kutumika kwa maana ya kidigitali zaidi kusuluhisha migogoro na kutatua migogoro na hata kwenda kuhakikisha kwamba kesi zinaisha kwa wakati. Hizo ziwe kesi za mauaji, ziwe kesi ambazo za madai, ziwe kesi za ardhi na kadhalika, zote zinatakiwa ziishe kwa wakati ili tuweze kuwaletea Watanzania haki za msingi ili waweze kunufaika na serikali yao ya awamu ya sita, muhula wa pili, ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwaambieni tu kwamba mambo makubwa yanakuja chini ya Wizara ya Katiba na Sheria, na mimi niwahakikisheni kwamba hamtajuta. Mtaitamani serikali hii ambavyo namna ambavyo inakwenda kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata haki na kupunguza kabisa minong'ono au changamoto za kutokupatiwa haki kutokana na changamoto mbalimbali, pengine za upendeleo, pengine za kirushwa na kadhalika. Migogoro ya wakulima na wafugaji bado inaendelea kuwepo. Sasa nikajikita zaidi niweze kujiridhisha tatizo ni nini, kwa maana ya kwamba mabaraza ya ardhi yapo na yameundwa kwenye ngazi ya vijiji, lakini kule vijijini ndiko kuna changamoto nyingi za migogoro ya wakulima na wafugaji, na wengi wanapoteza maisha pengine kwa kupigana kati ya wakulima kwa wakulima au wakulima na wafugaji. Sasa hili likanipelekea kwamba nianze utafiti huu ili kuweza kujiridhisha changamoto zilizopo. Kwa kweli ni kwamba tumegundua mambo mengi kwenye findings, tumekuta kwamba kuna changamoto nyingi, kuna haja ya kufanya marekebisho ya sheria ya mabaraza ardhi ya vijiji, kwa maana ya kwamba yamejikita zaidi kwenye usuluhishi badala ya kuweza kufanya utatuzi wa moja kwa moja, kwa maana ya kwamba hayahusishi kwenye kubind au kwenda kufanya law enforcement, kwa maana kwenda kutekeleza yale ambayo yameamuliwa, kwa maana ya kwamba kwenda kukazia, ambapo mmoja kwenye swala zima la kuweza kumkamata mhalifu yule ambaye amesababisha migogoro ya wakulima na wafugaji, au kwenda kumchukulia hatua za aina mbalimbali, kumkamata, kumshtaki na kufanya vitu vingine. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine yako mambo mengi tumeyagundua kwenye jambo. Kwa hiyo wanaotaka kuelewa zaidi watasoma thesis hii ambayo tumeifanyia utafiti katika eneo la Mbarali mkoani Mbeya, lakini pia eneo la Kilosa mkoani Morogoro, lakini pia na mkoani Ruvuma katika wilaya ya Tunduru. Kwa namna moja au nyingine ni wasii wenzangu ambao wanasiasa kama mimi tuendelee kutenga muda kwa ajili ya kuendelea kujipatia ujuzi ili tuweze kuwahudumia Watanzania zaidi, hasa kwenye kutatua migogoro yao katika nyanja mbalimbali. Binafsi nimejifunza mambo mengi sana. Process ya shahada ya uzamivu ni process ndefu kidogo, inahitaji uvumilivu, inahitaji subira na ni utaratibu ambao kwamba huwezi kuruka tu ngazi moja kwenda ngazi nyingine. Utaanza na concept note, ukitoka hapo utafika proposal, proposal utapata nafasi ya kwenda data collection. Baada ya data collection utaanza kufanya analysis zako na kila kitu na kuweza kujipatia document ambayo imekamilika. Lakini ni process ndefu zaidi ya miaka 4, miaka 5 ambayo unaitumia. Kwa hiyo mimi nilichojifunza ni kwamba lazima utenge muda wako kwa ajili ya masuala ya kujielimisha zaidi. Na kauli mbiu ya Mzumbe wanakuambia Ni tunajifunza kwa maendeleo ya watu, na mimi naamini kwamba mtu atakayefanikiwa kuisoma hii thesis hii au tafiti hii ataweza kunufaika na mambo mengi sana. Jambo mojawapo ambalo ni very unique kwenye thesis yetu ni kwamba kuna haja ya kuwashirikisha viongozi wa kimila katika kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji kwa ngazi ya vijiji, lakini pia kuwahusisha pia viongozi wa dini ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kuwa ni msaada pia kwenye kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji. Jambo lingine niseme tu kwamba niwashukuru sana Chuo Kikuu Mzumbe, kwa kweli wametuandaa vizuri kwenda kuwahudumia Watanzania, na kwa kweli kauli mbiu yao kwamba tujifunze kwa maendeleo ya watu, na hili ndilo ambalo mimi kwa upande wangu nakwenda kulihakikisha kwamba kupitia mafunzo haya ambayo nimeyapata au tafiti hii, na kwenda kuendelea kuwaelimisha wenzangu na kuweza kuishauri pia serikali kwenda kufanya maboresho zaidi kwenye mabaraza ya ardhi ya vijiji ili yaweze kuleta tija na kwenda kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji. Na ikumbuke kwamba migogoro ya wakulima na wafugaji ni mingi, bado ipo na bado tunaendelea kukabiliana nayo, na maeneo mengi utakuta kuna mauaji yanatokea. Hivi karibuni nimesikia pale Tunduru kumejitokeza na mauaji katika kata ya Misechela. Ukitoka hapa unafika Mbarali pia kuna changamoto kama hizo, halikadhalika Kilosa. Kwa hiyo ni kwamba kuna utafiti ambao ni makini kabisa, watu watajisomea vizuri, lakini tumepublish paper mbalimbali, utaenda kuitafuta Juma Homera, utakutana kwamba kwenye masuala land na masuala ya utatuzi wa migogoro ya wakulima na wafugaji katika kuangalia ufanisi wa mabaraza ya ardhi ya vijiji ambayo yameundwa kwa mujibu wa sheria ya nchi ya Tanzania. Asante.
Upo kwenye nafasi mpya sasa, wewe ni waziri wa Katiba na Sheria, nini mkakati?